Kwanza mimi hapa ndo home. Na umeshasema ndo home. Sasa hapa mimi lazima nirudi hapa hapo. Alafu mimi napenda sana musician ya Tanzania. Alafu mimi nimemfuata Ben Pol siku nyingi. Kwa mimi Ben Pol anajua kuimba vizuri sana. Watu wengi wanajua kuimba, lakini sio watu wengi wanajua kuimba live. Ben Pol anajua kuimba live vizuri sana. Sasa mimi nimejaribu, mimi najua pia kuimba, lakini rap yangu ya kurap ndo it's a little bit more. Sasa mimi nimejaribu kuangalia nani anaweza kuimba chorus au na nani ya bridge, something like that. Sasa tumefanya contact. Asante sana pia ya Bongo5 kwa sababu Ben Pol amefanya pia interview na anasema pia amenifuata Emanuel Austin. Amejua siku nyingi lakini mpaka mimi sijajua. Sasa imekuwa bahati ya Mungu nafikiri. Kwa sababu yeye amenipenda, mimi nampenda pia. Yes, imekuwa pamoja sana. Sasa sisi tuko pamoja sana, tumeongea, mimi nimekuwa Ujerumani, amekuwa nani, tumeongea kila saa na simu, tufanyaje nyimbo gani na nani. Sasa tumefanya nyimbo ya party, ya harusi, ya nani. Tunafikiri kama watu watapenda, I hope so. Sasa nafikiri itakuwa poa sana. Hiyo nyimbo, hiyo beat ameproduce Fundi Samueli. Fundi Samueli nafikiri watu wengi wanamfahamu. Anakuja kila saa hapa Bongo, amekaa pia hapa Bongo. Sasa hivi uko Sweden lakini anataka kurudi tena hapa Bongo. Huyo ameproduce hiyo wimbo, lakini sisi tumerekodi hapa kwa sababu mimi nimechukua ndege kwa Ujerumani kuja hapa. Tumeenda together studio, tumeandika idea, tumefanya nyimbo gini na nini na nini. Tumetaka tu kufanya nyimbo ya English na Swahili to mix kidogo, Swanglish kama yes. Sasa hivi watu wengi wanasema Swanglish. Ndio hiyo tumetaka kufanya. Sasa tumeenda studio huko Mbezi, inaitwa Million Dollar,
Authentic.
Authentic, Million Dollar Authentic. Amechukua sisi tumerekodi hivyo, alafu hiyo nyimbo tumempa fundi mpaka Sweden.
Nilikubali kufanya ngoma na Austin kwa sababu kwanza alikuwa na energy sana. Unajua mimi na respect sana mtu ambaye ana energy na kile kitu. Mtu ambaye ana energy na kile kitu ni rahisi kukaa mkashauriana mkapata nyimbo kubwa sana. Unajua tofauti na mtu ambaye labda ana test. Mtu ambaye ana test anaweza akakupotezea muda sometimes. Umeona? Kwa hiyo kwanza hiyo, alafu pili nilikuwa najua tayari Austin ni anafanya kule, anafanya trainings kwenye chuo cha kudance na nini. Kwa hiyo tayari ana network yake ya kimuziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona pia inaweza ikaongeza fan base kwa kiasi fulani. Umeona, kama tunafanya nyimbo kama hivyo, ukienda ukiingia kwenye machoreography huko ukawa unafanyiwa, ukaanza kupata airplay kwenye clubs kwenye nini, ni mileage tayari. Kwa hiyo hiyo pia ilichangia. Na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwa sababu ni kijana mwenzetu wa Kitanzania, umeona, yuko huko anafanya kazi zake. Oh, nikaona pia ni tunaweza tukaunganisha nguvu tukapata kitu fulani, labda tukapeperusha bendera yetu sehemu fulani.
Okay. Sasa na kwa sababu Austin ni dancer, ni choreographer, anafundisha kucheza, ukufikiri labda kutumia advantage hiyo ya kutrain kidogo?
Alafu unaweza usiamini. Yaani unajua kabla Austin hajani approach kuhusu kurecord, mimi nilimuona yeye, nilikuwa natafuta dancers wa kike.
Yeah.
Umeona, nikamuona kwenye mtandao, nikasema huyu jamaa huyu, kwa sababu alikuwa na watu wengi, wanawake wengi anawafundisha kucheza, 150 wangapi, yeye ndio yuko peke yake mwanaume anawafundisha kucheza. Nikasema huyu jamaa atanipa dancers wa kike, mimi natafuta dancers wa kike. Tena natafuta dancers wazungu. Umeona? Lakini nilivyomsoma nikakuta yuko based Ujerumani. Umeona? Ndio nikamwona siku yuko Bongo5 anafanya interview, nikasema huyu jamaa yuko Bongo. Umeona? Nishamcheki kazi zake, jamaa yuko poa sana. Ndio kumbe na yeye pia alikuwa ananifuatilia kwenye muziki. Umeona? Kwa ndio tukawa washikaji, ndio masuala ya kujadili muziki akaanza mpaka tukafikia kwenye kufanya muziki. Nikamlink na Fundi Samueli. Fundi Samueli akamtengenezea instrumental, then akatutumia tukafanya vocals pale Authentic Studios. Wimbo umeisha, sasa wimbo uko tayari kutoka.